Na hawezi ku represent Zanzibar, hana madaraka Zanzibar. Kwa hivyo imekuwa yeye ni kama mtumishi wa rais, anaitwa mshauri wa rais. Kweli anamshauri rais, lakini anafanya anavyoambiwa na rais. Kwa hivyo hana kauli kubwa hiyo ya kuweza kutetea sera. Mimi mwenyewe nilifikiri kwamba fursa hii ya safari kuandika katiba mpya ingechukuliwa kuirejesha mfumo ule na kuwafanya marais wawili wa Tanganyika na wa Zanzibar wote wawe vice presidents, halafu wao waweze kushirikiana katika baraza la mawaziri ili waweze kuipeleka pale pale moja. Watu wanataka kufanya muungano, na hiyo sijui hapa Zanzibar kama wanataka. Kama tunataka kufanya huu muungano au shirikisho ya serikali tatu iwe madhubuti, basi bora kuwarejesha marais wa Zanzibar na wa Tanganyika wawe vice president. Lakini kama sisi tunaona hatutaki kufanya hivyo, ibakie bora hiyo legelege hivi, alafu baadaye labda iporomoke, basi tutaweza kuachia hivyo hivyo. Sasa nije swala la mwisho nafikiri nitaongea leo ni habari ya bunge. Tumetaja taja mpaka sasa hivi, lakini kama alivyosema nani Salim Taufik kwamba hapa ni swala la usawa ni muhimu sana. Sasa hivi tunajua katika bunge la Tanzania Wazanzibari ni chini ya 20%. Kwa hivyo in fact hawana kauli yoyote, hawezi kuathiri chochote inafanyika kule bara. Sasa ilikuwa kuweza kurekebisha mambo haya. Moja ilikuwa hiyo, kurekebisha ndio swala la hiyo. Lakini kabla kuja huku nitaje ilikuwa kitu ilikuwa positive, labda at least mimi nimeiona positive, lakini watu wanaweza kuwa na fikra tofauti. Ilikuwa swala lingine ya bunge kwamba mpaka sasa hivi tunayo wale watu katika bunge wanakuwa watu waliokuwa watu sasa hivi waliochaguliwa, walioteuliwa na vyama, wanawake, na halafu wako wengine wachache hivi. Na hawa wanawake mpaka sasa hivi walikuwa 40%. Na kabla ilipokuwa inaendelea mchakato huu wa kukusanya maoni, watu wengi walianza kutaka kwamba katika hiyo katiba mpya bunge liwe sawa, wanawake na wanaume sawa, 50-50%. Sasa hiyo watu wengi walikuwa wanaweza kukubali usawa namna hiyo na kuhakikisha madam tumefika mpaka 40%, kufika mpaka 50% si tatizo kubwa. Lakini hao wote hawachaguliwi na wananchi directly. Hasa ukizidisha mpaka wafike 50% ya bunge ilikuwa haichaguliwi na wananchi directly, unakuwa umepunguza democracy kwa hali kubwa. Sasa swala ilikuwa vipi utapata usawa wa jinsia na wakati ule ule utakuwa nayo democracy kamili. Na hiyo proposal, na fahari kusema, nilisema jana hapa vile vile kwamba nani Mheshimiwa Mark Bomani ndo alopropose hiyo. Sisi tulianza kuongea habari hiyo, lakini yeye ndo alipropose toka mwanzo kusema ifanywe bunge katika kila jimbo watoke wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, kwa maana kwamba kila chama itasimamisha watu wao wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Kwa hivyo watakuwa wanawake waliotoka vyama tofauti na wanaume kutoka vyama tofauti, na wengine watakuwa wale waliokuwa hawana vyama, independents, wale watakuwa mle ndani, halafu watachaguliwa. Inaweza kutokea pengine mwanamke mmoja alikuwa hana chama lakini anaheshimika sana kwenye jimbo ile, anaweza kuchaguliwa akapita pale. Sasa hiyo ndio ilikuwa mfumo, na nimefurahi mimi, lakini hiyo ndio maoni yangu mimi mwenyewe kwamba kama tungeendelea kuzidisha basi bora mfumo huu, kwa sababu unapata demokrasi na unapata usawa wa kijinsia. Lakini tatizo ni ya pili ya kwetu kwamba wao wamependekeza kwamba Katika hiyo bunge kila mkoa kule bara na kila wilaya hapa Zanzibar ndio itachagua hao watu wawili wawili, bila kutaja figures zile. Hakutaja kwenye rasimu itakuwa ngapi. Wametaja kila mkoa na kila wilaya, na watu wakafanya hesabu kwamba sasa hivi tuna mikoa 25, kwa hivyo watakuwa kutoka bara wabunge 50. Zanzibar wilaya 10, kwa hivyo watapata 20. Hiyo ndio imeanza kutumika sana, lakini ninavyojua mimi hamna kwenye rasimu. Tatizo hapo moja ni kwamba baada ya kupitisha hii, bara ikiamua kuzidisha mikoa je, au Zanzibar ikizidisha wilaya je, itavurugika. Itakuwa mambo ya race ile, yeye kazidisha na mimi nazidisha, yeye kazidisha na mimi nazidisha. Lazima iwekwe kiwango au uwiano ili tuweze kujua wakati wote huo ndio uwiano tumekubaliana kati ya hizi nchi mbili. Lakini katika uwiano, kama alivyosema Salim Taufik, uwiano umetumika nafasi nyingi sana katika rasimu hii. Kila pale wewe ukiona pika mstari pale pale kwa uwiano utaona mara nyingi sana. Lakini uwiano maana yake nini? Hakuna explanation popote katika rasimu hii. Inaweza kuwa 1%, uwiano 1 kwa 99, inaweza kuwa 10% au robo au nusu au thuluthi mbili, yote uwiano. Hizi uwiano ni proportion. Kama haikutajwa uwiano gani, umekuwa umetudanganya, kwa sababu rais anaweza kusema uwiano mmeweka 1 kutoka Zanzibar, 10 kutoka bara, uwiano anaitaka yeye. Lazima iandikwe uwiano gani, na uwiano tunataka sisi. Lakini bora nieleze kwanza kabla kusema tunataka sisi. Walivyoweka wasevi, uwiano walioweka wao ni 50 kwa 20. 50 kwa 20. Na hata ukiangiza wale watano wa kuteuliwa itakuwa uwiano ule ule. Zanzibar itakuwa nayo 29% au 30. Sasa kwa 29% au 30 huwezi kuiblock legislation yote, wala huwezi kupendekeza legislation yote unaitaka wewe, kwa sababu hata hiyo 1/3 huna humu ndani kuweza kuzuia. Hata ikija mabadiliko ya katiba, hata mabadiliko ya katiba unaweza kupata tabu vile. Kweli mabadiliko ya katiba unahitaji thuluthi mbili pande zote mbili, lakini itakuwa zaidi katika sheria za kawaida. Kwa hivyo hapo itakuwa mambo yale yale, umetuzidishia kutoka 20 mpaka 29, lakini danganyifu tu. Wale watu watakwenda pale, watakuwa wanakula pesa, wanalala, lakini hakuna kazi kubwa wanaweza kuifanya. Hapo lazima tupate uwiano ya usawa, wala tusiite uwiano, tuite usawa kila pale. Kila pale imeandikwa uwiano iondolewe itiwe usawa. Hapo ndo tutaweza kutatua matatizo ya muungano. Kwa hivyo nafikiri hapo kwa ujumla naona nimemaliza nilotaka kusema. Mimi nimeongea zaidi juu ya mfumo wa muungano, na jua hii kama tunafahamu na tunakubaliana yale misingi mitatu tunakubaliana kule katika Baraza la Wawakilishi. Tukitumia misingi yale mitatu utaona mambo mengi tuliotaja sisi hivi leo kwa sababu haikuweza kufuata misingi mitatu yale. Hiyo ndio nilotumia nini standard moja tu kujaji yote loweza kutekeleza. Kwa hivyo nafikiri uamuzi wetu jua hii isiwe kwamba sasa hivi sio swala kuikataa rasimu nzima. Sasa hivi wakati wa kuichambua na kujenga hoja kwa nini haitufai, alafu tueleze kama wanataka kurekebisha kutufurahisha sisi, kufuata nini misingi tuliojiwekea sisi, halafu tunaweza kuifikiria, halafu itakuja swala la kuikubali au kuikataa. Lakini kama ilivyo sasa hivi haikidhi mahitaji yetu tunavyoona mimi. Asanteni jamani.
Michango kutoka kwenu washiriki, lakini lengo ni katika kuboresha yale ambayo yamezungumzwa na kwa haja ya kupata katiba ambayo kama tulivyozungumza yenye maslahi na Zanzibar. Kwa ujumla, watu wa mada walizungumza mambo ya msingi mengi, lakini alijikita katika, niseme mie kwa ufupi, labda masuala ya mamlaka ya serikali katika mfumo mpya ambao umebuniwa na Tume ya Marekebisho ya Katiba. Kwa hivyo nafikiri wazungumzaji wote walizungumza, ingawaje katika mbinu tofauti, lakini ilikuwa kikubwa ni hicho, na zaidi ni kuangalia mamlaka ambayo Zanzibar itabakiwa nayo katika kama rasimu hii itapitishwa, na kuelezea yale mapungufu ambayo wao wanayaona kwamba kuna haja ya kuyafanyia kazi ili kuweza kupata mamlaka ambayo tunayataka kama Zanzibar. La pili ni suala la usawa, na usawa katika maana tofauti pia wazungumzaji wote waligusia, kila moja katika njia yake. Usawa katika madaraka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usawa katika chaguzi. Kwa mfano, wazungumzaji wote wawili walizungumzia rasimu ya sasa ilivyo na mapungufu katika kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaweza tukafika siku moja tukapata rais ambaye hajapata kura hata moja ya Zanzibar, lakini akawa ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kutokana na rasimu hii uko uwezekano huo, siku moja tukapata rais ambaye hajapata kura hata moja ya Zanzibar, lakini still kwa mujibu wa rasimu hii akawa rais wa Tanzania. Na kwa maana nyingine huyo atakuwa ni rais wa Tanganyika, sio rais wa Tanzania. Lakini rasimu hii inatoa nafasi hiyo. Pia usawa katika suala la rasilimali za nchi wamelizungumzia wazungumzaji wote kwamba katiba hii haijafafanua. Kwa hivyo ni suala la usawa. Lakini kubwa kuliko yote pia kuna suala la uwiano. Inaonekana dhahiri kwamba rasimu hii imekaa kimtego mtego, kwa sababu hata katika hayo maeneo ya muungano ambayo uwiano umezungumzwa, lakini bado haujafafanuliwa. Kwa mfano katika baraza la mawaziri, katika rasimu imezungumza kwamba kutakuwa na baraza la mawaziri na katika uteuzi wa mawaziri utazingatia uwiano, lakini uwiano wenyewe ni upi? Je, utazingatia population ya nchi hizi mbili? Kwa maana hiyo ina maana uwiano itakuwa 1 kwa 40, kwa sababu Wazanzibari ni milioni 1, Watanganyika ni milioni 40. Je, wataangalia uwiano kwamba nchi zote mbili ni sawa? Kwa maana hiyo itakuwa 50-50, hakujafafanuliwa. Kwa hivyo mambo hayo ni ya mtego ambayo bila shaka yakiachua hivi hivi inaweza ikafika siku moja watawala wakaja kutumia hili neno uwiano vibaya. Kwa hivyo ni mambo ambayo tuyazingatie katika kutoa michango na kuhakikisha hayo tunayasimamia ili kupata mustakabali mzuri wa Zanzibar. Lakini jengine, suala la haki pia limezungumzwa kwa undani na wazungumzaji wote wawili, na hapa katika suala la haki ndo hata huko nyuma katiba iliyokuwepo sasa hivi ambayo ndio inainyima Zanzibar. Na hapa kimsingi inaonekana wale wajumbe wa tume waliopewa madaraka ya kuandaa au kuhakikisha kwamba Zanzibar tunapata, Tanzania tunapata katiba mpya, bado wana athari za mfumo wa muungano uliopo, mfumo wa serikali mbili. Na ndio maana inaonekana hata walipoweka zile formula na kuweka mambo masuala ya uwiano walisahau. Inafika pahali wanahisi kwamba kama serikali ya muungano katika mfumo wa shirikisho bado utakuwa ni ule ule mfumo wa serikali ya muungano katika mfumo uliokuwepo sasa. Sasa hilo ni tatizo, ni legacy ya mfumo uliokuwepo. Tunatakiwa tuangalie mambo hayo ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Sasa hivi unaposema kwamba kuna wabunge 50 wanatoka Tanzania bara na 20 wanatoka Zanzibar, hiyo ni ile ile mentality ya mfumo tuliokuwa nayo. Hakuna haki hapo. Wakati kwa mfumo ambao unapendekezwa itakuwa hakuna tena swala justification ya wabunge kutoka kuwa wengi zaidi wanaotoka upande mmoja wa muungano, kwa sababu tu watu wao population yao ni kubwa, kwa sababu kinachojadiliwa sasa hivi kitakuwa ni mambo yote ya muungano tu ndio yatakuwa yanajadiliwa. Kwa hivyo nimejaribu kuyazungumzia haya machache kwa ujumla, ili tutakapotoa michango tuweze kuyagusia hayo na mengine ambayo wazungumzaji labda kwa namna moja au nyingine tumeona hawajayazungumza, ili tukiondoka hapa tuwe tumepata mwanzo mzuri wa kwenda kuchangia au kuambia wawakilishi wetu ambao watakwenda katika mabaraza ya katiba yale ambayo ya wilaya na yale mabaraza ya katiba ambayo labda siyo ya asasi za kiserikali. Kwa hiyo nafikiri baada ya maelezo hayo machache ya ufafanuzi kidogo, ni muda mzuri wa kuanza kusikiliza michango kutoka kwa washiriki, na nafikiri tutakusanya michango pamoja na kama ni maswala kwa muda tutaruhusu washiriki labda watano au tutaangalia kiasi baadaye tutawapa watu wa mada wajibu au wazungumze, halafu baadaye tutaendelea tena kwa utaratibu huu mpaka muda wetu utakapofika wa kumaliza shughuli zetu. Labda pia jambo jingine moja ni kwamba tunaomba watoa michango watumie dakika 2 kuhakikisha kwamba tunapata watu wengi zaidi wa kutoa michango, na unapoomba kutoa mchango tunaomba utaje jina lako na kama ni nini unatokea wapi ili kuweka kumbukumbu uzuri. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba niwaruhusu washiriki kuweza kuchangia na kuuliza maswala pale inapohitajika. Asanteni. Shehe wapi?
Pitana zako.
Pita na zako. Pita na zako.
Nilitaka kugusia ile sehemu ya mwanzo, yaani ile mfumo wa serikali tatu ulipoletewa pale. Zile serikali mbili sina wasiwasi nazo, kwa sababu ni kila mmoja atakuwa na mamlaka yake kamili, lakini hii serikali ya tatu imenitia wasiwasi hapo, na hasa kwa kupewa jina serikali. Itataka kutunisha misuli yake kwa serikali zile mbili. Kwa hiyo imenitia wasiwasi kidogo. Sasa hiyo serikali ya tatu mimi naomba isiwe hivyo, ipate jina jingine, ni ushirikiano wa Tanganyika na Zanzibar. Basi, asante.
Asante Sheikh kwa mchango mzuri. Sheikh Salim Said.
Said Salim Mzanzibari, mtoto wa Adam na Hawa. Kwanza nagusia uwiano. Jana hapa bahati mbaya sikuja, lakini nilikuwa naangalia mbali katika cable, mtu alizungumzia Czechoslovakia. Mimi huko ndiko nilikosoma. Niliwaona watu wa Bratislava walivyokuwa wanapiga kelele. Wao walikuwa wanapata katika uwiano asilimia 29, wakapewa 40. Wakasema basi na japo mwaka mmoja sie tupeni 60 na nyinyi mchukua 40, muungano ukavunjika. Hapa utachokiona kwamba kwa kweli tumeongezewa, lakini kwa sisi tunaojua maulidi ya mfungo 6 ni sawa sawa na kupewa sinia wali, ukasema wali kwa sinia watu watatu kidogo, mkaongezewa wali, lakini idadi ya walaji ikaongezwa. Kwa hivyo hatukupata kitu hapa. Hili ni suala la uwiano, tuliangalie vizuri sana. La tatu ambalo nitaka kulizungumzia ni kwamba tafsiri rasimu ya katiba haina tafsiri, ina mambo mengi sana yaliyojificha. Huu sio tena wakati wa kutuambia kiasi kidogo. Kila kitu lazima kitajwe kwa asilimia, kwa sababu unavyosema kwangu mie kidogo inaweza kuwa 10, kwa mwingine 1. Ni sawa sana shamba, kwambia mtu hapo tu, kumbe kilomita 4 au 5. Kwa hivyo jamani, ninachoomba Wazanzibari sio tu kufumbua macho, lakini kusafisha tongo na kuangalia. Kwa kweli kuna mambo mengi sana yamejificha. Mpaka kwa mfano mambo ya nje mimi sijielewi. Je, ushirikiano wa kimataifa utakuwaje? Wanaweza kuja baadaye wakaingiza ushirikiano wa kimataifa, sema hiyo na hayo ni mambo ya nje.
ili watuzuie kuingia katika jumuiya kama ya OSC. Jamani, mti na macho.
Asante, asante sana Sheikh Salum Said Salum. Tumpe maalimu hapa sasa. Tumeona wanawake, inshallah zamu yenu inakuja. Asante sana. Wa alaikum salam.
Jina Zahor Mwalimu Muhiddin, natoka Jumbi.
Pata maswala tuta.
Mimi ni Mzanzibari halisi hasa, baba mama. Mapendekezo yangu kupitia katika ujanja wa vipengele vya Muungano. Kwanza, kama tunavyoiona rasimu ya katiba kwamba ina ujanja ujanja katika vipengele, kuna vingine vimetajwa sehemu nyingine, vingine vimetajwa sehemu nyingine, ili wewe uweze kuangalia tu kunako orodha ya vile vipengele vya Muungano ukaachia kule kwengine. Sasa pengine kuweza kuipusha ujanja huu, kwanza vipengele vya Muungano vilivyokubaliwa baina ya pande mbili iwe ndiyo mwongozo na dira ya uchambuzi na ufafanuzi wa sehemu zote za vitu vinahusu Muungano, visiwe vingine vinatoka na kupelekwa katika sehemu nyingine, ili watu watapotupa jicho waweze kuona kiurahisi zaidi. Nadhani hilo nalipendekeza. La pili, kuhusiana na mamlaka ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika ziwe na mamlaka kuweza kupanga mamlaka ya serikali ya Muungano, na mamlaka haya yaamuliwe na serikali mbili hizi katika kiwango cha asilimia zitazokubaliwa na pande hizi mbili kuweza kuyapangia mamlaka yake, na sio serikali ya Muungano ipange mamlaka katika serikali hizi mbili. Itakuwa ni kichekesho kwamba nchi inapangiwa mamlaka na mtoto. Na kuhusiana na rais, kwanza kila nchi iwe na vyama vyake. Zanzibar kuwe na vyama vyao na Tanganyika kuwe na vyama vyao. Na huyu rais wa, mimi siwezi kusema kama profesa alivyosema kwamba nakubali na profesa kwamba iwe ni serikali ya shirikishi ya Tanzania, na Tanzania tunafahamu kwamba ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, si tatizo hilo. Lakini rais wa muungano achaguliwe kwa sababu tayari kuna vyama vya Zanzibar na kuna vyama vya Tanganyika. Sasa huu uongozi ambao kwamba utakuwepo Zanzibar na Tanganyika ndio uweze kuchagua rais wa muungano wa Tanzania. Na vipi wataweza kuchagua? Inamaanisha kwa ile kuweza kuweka mpishano. Kama mwaka huu ni kutoka Zanzibar, yule rais kama majina mawili au matatu kuweza kuchaguliwa, yapelekwe kunako baraza la wawakilishi na bunge kuweza kuchagua huyo rais wa Tanzania, na sio kwamba rais yule achaguliwe na sehemu nyingine, ili hapa kuweza kuyapunguza yale mamlaka ya yule rais kwamba yeye ana mamlaka makubwa zaidi kuliko rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika. Na hisi ujanja huu unaweza pengine kusaidia kuweza kupunguza lile wimbi la kukosa mamlaka ya serikali hususan katika upande wa Zanzibar ambao tunaona kwamba muda mrefu tunakosa fursa hiyo. Nadhani nisizungumze mengi sana, hayo tu inshallah.
Asante sana Sheikh Zahor. Sasa hivi ni nafasi ya wanawake tuwaone nao kidogo. Naomba peleka pale speaker tafadhali. Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Kamaria Juma, ni mjumbe wa mabaraza ya katiba. Mimi na swali hapa ambalo litanishughulisha sana huko mbele tunakokwenda, kwa sababu tumeambiwa katika sura ya 9, sura ya 9 inasema, subiri. Sura ya 9 inasema Bunge la Jamhuri ya Muungano, ibara 105 ya rasimu inafanya muundo wa bunge ambapo kila mkoa wa Tanzania bara, mimi hapa nitaweza kusema kwamba ni Tanganyika, utatoa mbunge mmoja mwanamme na mmoja mwanamke, ambaye na Zanzibar utakuwa na mfumo kama huo wa kutoa mbunge mmoja mwanamke na mmoja mwanamme kwa kila jimbo au tuseme wilaya. Sasa Mimi kwa huko tulikofuatilia usomaji wa rasimu na tukapata michango ya wale wenzetu waliotupigia kura ili kwenda kuwatetea kule mbele, wanasema kwamba wabunge watakaosimamishwa ikiwa mwanamke na mwanamume, wao hawako tayari kumchagua mbunge mwanamke kwa sababu wanachukua ile aya ambayo wanasema arijalu kawamuna la nisa. Sasa hapa sisi kama sisi toka hapo tushakuwa tuna wabunge 20, wenzetu wana 50. Tuna asilimia ndogo ya wabunge. Je, hamuoni kwamba hapa tutazidi kupoteza wabunge ambao ilikuwa ni ile nafasi ya wale wanawake watakosa kuchaguliwa?
Naam. Umemaliza swala moja au?
Na haya hapa naweza nikaunga mkono kuhusu kutotumika kwa jina la Tanzania Bara. Tunavyotaka iendelee kutumika ile ile Tanganyika ili isiondoe sura iliyo ya kweli katika kuja kujenga baadaye. Hii sura ya kweli itakuja kuondoka ya Tanganyika, tutazaa sura ya uongo kuita Tanzania Bara. Vizazi vyangu mimi na wajukuu wangu mimi hawatakuja kujua tena kwamba kulikuwa kuna Tanganyika, watajua kuna nini Tanzania Bara ambao ni uongo, wakati sisi wenyewe tushakufa hatupo, itajengeka ile ile Tanzania Bara. Sisi tunawaomba Tanzania, wanaoitwa Tanzania Bara wasikubali kubomolewa jina lao la ukweli la Tanganyika na kuzushiwa jina la uongo na wao wakalionia ni lao, wakati hilo jina na sisi pia tumo katika hiyo zani na sisi ni yetu. Kwa hiyo tunawaomba watumie hilo jina lao la Tanganyika, ile zani yetu wasiitumie katika lile jina la Tanzania Bara. Tunaomba Tanganyika wakubali hilo. Asante.
Asante sana Kamaria kwa mchango na swala. Sasa tuendelee kule nyuma kule tupeleke, alafu tutarudi tena mbele. Ndio tena lo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Juma Ali Vuai natokea Kinuni. Nilipoisoma rasimu, ilipoelezwa maana ya Tanzania, lilitumika neno ni shirikisho, na ikaelezwa kwamba linatokana na nchi mbili ambazo kabla ya hati ya muungano zilikuwa ni nchi huru, kuonyesha kwamba huu uhuru wa nchi hizi mbili haupo tena. Na hili neno shirikisho, kadri unapoisoma ile rasimu linasahauliwa na sasa inaitwa nchi. Kwa hivyo Tanzania badala ya kuitwa shirikisho katika definition ya mwanzo, mbeleni katika rasimu inaitwa nchi. Sasa swali langu la kwanza, je, Tanzania ni nchi au Tanzania ni shirikisho? Kama Tanzania ni nchi na inatokana na nchi mbili huru, je, inakuwaje nchi kuwepo ndani ya nchi? Asanteni sana.
Asante sana ndugu Juma. Nafikiria tuendelee. Tutampa. Umelipata ile swali. Turudi tena kule kule nyuma. Mpe share.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Dr. Omar Juma. Mimi ni mwana wa Juma bin Khatib, si wa Adam na Hawa. Sasa kwanza nataka nishukuru Baraza la Katiba kwa kongamano hili, na pili nataka niwashukuru waliotoa mada kwa kuchambua mambo ambayo wametuonyesha, na nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mimi nakubaliana na waliozungumza mwanzo, na hasa profesa aliyeliona kwamba humu muna ndani ya rasimu hii muna sort of mitego mingi mno. Mimi nimeipata na alhamdulillah nimepata mapema kidogo, kwa hivyo nimepata kuipitia pitia. Jambo moja nililoligundua ni kwamba mambo mengi yaliyomo humu ni ile ile kata na kubandika kutoka katiba hii ya Tanzania hii ambayo imo humu tele, imejazwa cut and paste.
Baya ni kwamba imeingiza mambo ambayo sikutegemea. Mimi nilipokwenda kuchukua hii rasimu nilitegemea kama nitakuta humu yanazungumzwa serikali au shirikisho la yale mambo saba, lakini nimegundua humu wanataka kuzalisha, kuendeleza kilimo, uvuvi, mambo yote haya. Alafu kisha huko mbele wanazungumza kila nchi washirika wachangie. Sasa hivyo kweli shirikisho hili litakaloshughulikia mambo ya uchumi, ambao bara kutakuwa na wakulima milioni, mamilioni ya wakulima, na Zanzibar labda laki za wakulima, iwe Zanzibar tulipie mapembejeo na mambo mengine ya kuendeleza kilimo bara, hiyo itakuwa ni halali? Si halali. Sasa mimi nasema humu itabidi hawa watu tuwaambie, na mnaokwenda huko kwenye mabaraza waambieni kwamba hii rasimu izungumze mambo ambayo wanataka kuyazungumza yawe ya muungano. Alafu pia na mimi nimegundua hiyo namba 1 pale katika hiyo sehemu ya bismillah, nilifanya marekebisho katika 1-1, nikasema hivi Tanzania au Jamhuri ya Muungano, kwa sababu kila pahala unaposoma unakuta muungano, serikali, muungano, serikali. Sasa hii ita confuse watu, na hasa ikiwa amejaza mambo ambayo si ya muungano. Kwa hivyo Tanzania ni shirikisho lililotokana na muungano wa nchi mbili huru, kwa sababu hili neno huru limefanywa kama alivyozungumza mwenzangu, zimeshapotea. Hapana, liwepo nchi mbili huru za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambazo ziliungana kwa hati za makubaliano ya muungano ya mwaka 1964. Kwa hivyo ikubali uhuru huo wa upo bado. Pili, nimegundua katika rasimu hii kwamba katika suala la tume ya mahusiano ambao mmeizungumzia nyote watoa mada, lakini pale katika rasimu ya mambo ya muungano kuna hiyo halmashauri tume ya mahusiano. Katika hii tume ya mahusiano imewekwa iwe chini ya makamu wa rais kama alivyosema profesa, ambaye ndio mwenyekiti, alafu wajumbe wawe ni marais wa Zanzibar na marais wa Tanganyika. Manake nini? Ni kuidhalilisha zile nchi, kwamba tu magavana hawa wanakutana na mwenyekiti wao makamu wa rais. Kwa nini iwe tume ya ushirikiano iongozwe na makamu wa rais wakati hana uwezo wa kuamua? Yeye achukue maoni ya marais wawili akapeleke kwa rais akubali mwenyewe anavyotaka. Hivyo sivyo, ni kuwadhalilisha marais wa nchi mbili. Kwa hivyo tume, kama iwepo tume ya ushirikiano katika hiyo sura ya 8, basi iongozwe na rais wa shirikisho. Hilo moja. Jengine, upatikanaji wa hii tume hii nini, haki za binadamu imezungumzwa sana, mambo mengi sana, lakini hebu tuchunguze, kwa sababu nikiyatizama mambo yaliyoelezwa humu ndio haya haya yaliyomo humu, na ndio haya haya yanayowafanya watu wasote gerezani kwa kisingizio kwamba oh, ushahidi haujatimika, haujatimia, haujatimia. Kijana wetu leo mpaka leo analala ndani kule, hakuna chochote kinachofanywa. Mashehe wetu wako ndani kule wanazorota bila ya sababu yoyote. Udanganyifu unaofanywa na vyombo vya dola ili kuzuia. Sasa kama kweli tuna haki za binadamu, basi hii haki ya binadamu izungumze kabisa kwamba vyombo vya dola havina uwezo, wala mahakama isiwe na uwezo wa kumweka mtu ndani milele bila ya sababu. Vipengele vitajwe. Vipengele hivyo vikimaliza, ushahidi umetimia, ushahidi haukutimia, watoke, na isiwe udanganyifu wa kuweka misingi ambayo haipo ya kutaka dhamana iliyokuwa haina sababu. Kwa hivyo hilo pia lizungumze. Kwa vile mimi nitakuja kuwa na nafasi ya kuzungumza katika chombo chengine, na nafupisha mambo yangu na nisemayo hivi. Swala la upatikanaji wa rais, hii ni serikali ya shirikisho, na mnaokwenda kwa mabaraza muhakikishe kwamba baada ya ile ibara ya mwanzo Swala la muungano litajwe kwa kuzungumzwa, lakini lisiwe ndio sera ya kuwa buku zima lijae muungano muungano. Lakini rais kama ni serikali ya shirikisho ambayo iko chini inaongozwa na mihimili miwili, ni nchi mbili zilizo huru, Tanganyika na Zanzibar. Sasa huyu rais kwani lazima tumpigie muungano? Si tukubaliano kuwe na usawa katika baraza bunge la shirikisho, na rais ateuliwe miongoni mwa wale wabunge waliokuwemo ndani ya bunge la shirikisho. Basi nitakuja kueleza zaidi katika kikao chengine. Asante mwenyekiti.
Asante, asante Dr. Omar kwa michango yako na nafikiri amekusikia. Nafikiri tuendelee. Kuna mmoja tulimwacha pale, turudi kule. Kuna mmoja tulimwacha pale ambaye alitegemea atapata nafasi. Maswali. Kuna wengine michango tutajaribu kugusia. Nafikiri tumalizie wa mwisho, alafu tuwape fursa watu wa mada wajaribu kujibu pale panapohitaji ufafanuzi, alafu tutaendelea tena.
Asalamu alaikum.
Salam.
Mimi naitwa Saidi Musa Mohamed, natoka Mwanakwerekwe. Natoa maneno yangu kwanza, maoni yangu haya nikichukulia kwamba hii katiba ndio ambayo tutaipitisha. Kwa mwisho nitasema kwa nini. Sasa nianze tu kwa kuunga mkono lile suala la washirika au nchi hizi zinazounda Jamhuri ya Muungano Tanzania Bara. Profesa pale alisema kama tuwaachie waamue wanavyotaka, lakini isiwe kwenye yale majina ambayo yana Tanzania. Sasa labda kwa kusaidia, kwa kuwa Tanganyika yenyewe inaelekea kwao si nzuri, tuwasaidie sasa, labda tupendekeze. Moja, wanaweza wakaita Azania.
Moja anaweza kuita Tanzania.
Pili, wanaweza kuita Dar es Salaam, kwa sababu asili ya neno Dar es Salaam ni nchi ya amani, na tunaambiwa Tanzania ni nchi ya amani. Lakini tatu, kwangu mimi wanaweza kuita Rubia. Tanganyika wanatoa rubi, kwa hivyo itaonesha ni nchi ambayo inatoa rubi. Moja hiyo. Sasa nije kwenye mambo ya muungano. Mimi kwanza labda ni kwenye hii orodha ya muungano hii. Kwanza tukubaliane kwamba hii orodha kama ilivyosemwa kama ina mambo mengi ambayo yamekuwa yameingizwa pahali pamoja. Kwa hivyo yatolewe. Ukisema katiba na mamlaka, hivyo ni katiba mamlaka. Ukisema uraia na uhamiaji, iwe ni raia, uraia alafu uhamiaji. Yani tusende kwa orodha, twende kwa idadi, kwa jina jingine. Lakini ukiacha hayo, sasa mimi nilikuwa nasema kwenye haya mambo ya muungano haya, hivyo kwenye katiba hii mambo yote yanayoendesha nchi yako kwa washirika nchi zenyewe, mambo ya uchumi, mambo mengine. Alafu unasema benki kuu ambayo ndio inayotengeneza uchumi, sarafu ambayo ndio inayotengeneza uchumi, inayoendesha uchumi iwe kwenye muungano. Hivyo hivyo inaingilika akilini. Kwa hivyo benki kuu na sarafu, kila mshirika awe na benki kuu yake, kwa sababu mambo ya uchumi yako kwa washirika kila mmoja. Kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kwenye mambo haya yamewekwa ulinzi na usalama, lakini ukienda ndani walipokuwa wanazungumzia usalama, kuna mambo ulinzi na usalama, kuna mambo matatu yamewekwa pale. Kuna ulinzi wenyewe kwa maana ya jeshi, kuna usalama kwa maana ya usalama, lakini kuna na polisi. Mimi nilikuwa nafikiri masuala ya polisi yawe ni masuala ya washirika wenyewe na lisiwe katika mambo ya muungano. Lakini tunapokwenda hayo mambo ya ulinzi na usalama, kwenye kuchangia muungano tunaambiwa vile vyanzo vya mapato vitapatikana kwenye vyanzo vinne vile ambavyo vyote ni vya muungano. Lakini kwenye ulinzi, kwenye ibara inayozungumzia ulinzi inasema italinda mipaka, italinda anga, italinda na bahari. Humu mote humu muna mapato ambayo baadaye yanakuja kuchangia serikali ya Mungu. Sasa Unapoambiwa ni ulinzi na usalama, kuna mambo haya matatu, lakini kuna mambo mengine ambayo yamejificha ndani yake. Tutakuja kuzozana baadaye kwenye mapato, hivyo kwenye anga yetu ya Zanzibar, kwa sababu kama wanalinda manake wao ndio watakuwa na uwezo wa kuchukua hiyo mapato yanayopatikana na anga, kwenye bahari na kwenye mipaka. Si wao ndio wanalinda? Kama hatukuwa makini, mambo haya yatakuja kutuletea matatizo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katiba hii haijaweka vizuri mipaka ya washirika, imewekwa tu mipaka ile ya Tanzania. Na nikumbushe kwamba kwa bahati nzuri ndani ya mipaka hii, hasa sehemu za baharini, kuna mali kubwa, prospects ya kuwa kuna mali baharini, na uwezekano ni mkubwa. Kuna uwezekano kama hatukuweka vizuri mipaka ya washirika, sio ya jamhuri, mipaka ya washirika kama haikupangwa vizuri, tutakuja kupigwa. Maana kama tunavyosema sisi wadogo. Kwa hivyo wenzetu watatumia nafasi yao ya ukubwa kuja kuchukua nafasi ambazo pengine mali zilikuwa zetu. Kwa mfano, hivi sasa ninavyozungumza, wakati tuko kwenye muungano, kuna tatizo wakati wa kutoa leseni za uvuvi. Kuna watu walikamatwa, walipewa leseni hapa Zanzibar, wakakamatwa na serikali ya muungano. Zanzibar nasema watolewe kwa sababu tuliwapa sisi kibali. Jamhuri ya Muungano wanasema hawatolewi kwa sababu wako kwenye mipaka ya Tanzania. Kuna tatizo la Fungu Mbaraka, nafikiri watu wote wanalijua. Kila mmoja anasema ni sehemu yake. Kama hatukukubaliana mapema kwa mambo haya, baadaye tutakuja kufikia pahali ambapo hatutaelewana. Na mwisho, ukiziangalia haya yote yanayozungumzwa hapa, tuwe na usawa kama ulivyosema kwenye kuwapata hawa watu, tuwe na lakini kwanza twende kwenye ile orodha ya muungano ambayo nilisema pale, tuongeze yale mambo ambayo yamejificha na hayaonekani. Moja, usalama; kingine polisi, ambalo mimi nasema halihitaji kuwa la muungano. La tatu, jeshi. Lakini kuna kitu muhimu sana kimeachwa. Kimezungumzwa mahakama ya juu ya muungano, imezungumzwa na mahakama ya rufani ya muungano, humu hazimo ziingizwe. Lakini jambo ambalo nafikiri limeachwa kwa maksudi ni utumishi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, halimo kwenye mambo ya muungano. Hivyo tutakwendaje? Tutafikaje siku tuseme jamani, tunataka tugawane sawa sawa, wakati kwenye mambo ya muungano hayamo? Tutakwenda kudaije haki zetu kwenye ajira za muungano kama masuala ya utumishi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano hayakuingizwa kwenye mambo yale ya muungano? Na mwisho nilikuwa nasema, kama nilikuwa namalizia, ukiangalia yote hayo ambayo sasa hivi sisi tunayasema, utasema haya mambo hayawezekani. Ukiangalia kwa wenzetu watasema haya mambo hayawezekani. Sasa mbadala wake, mimi nadhani hebu tukubalini tuwe na muungano wa serikali mbili, wa dola mbili, dola ya Zanzibar na dola ya Tanganyika au wote utakavyoita. Baadaye tuende kule tunakosema tushirikiane kwenye mkataba. Asante sana.
Asante sana ndugu Saidi kwa mchango wako mzuri, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba ni bora ili tuwape muda wa watu wa mada ili waweze kuchangia na kujibu pale panapohitaji kujibiwa, halafu tutaendelea tena awamu ya pili ya kukusanya michango na maswali. Lakini kabla ya hapo, naomba nitoe tangazo dogo hapa. Tumepata maombi kwamba kuna wachangiaji wengine wanapenda watoe michango yao kwa maandishi. Kwa hivyo tunaomba wenye michango ambao wanahitaji kutoa kwa michango yao kwa maandishi wanaweza kutuma michango yao hiyo kwa Baraza la Katiba kupitia Chama cha Wanasheria wa Zanzibar. Ofisi yao iko hapa hapa Bwawani Hoteli, chumba namba 107, ground floor. Au wanaweza pia kupiga simu, namba ya simu ni hii hapa 0778 69 49 94. Kwa hivyo wale wenye michango yao ya maandishi wanaweza kufanya hivyo na michango yao itapokelewa na kufanyiwa kazi.
Baada ya hapo, naomba nimkaribishe sasa Profesa Sharifu aweze kuzungumza chochote na kujibu pale panapohitaji kujibiwa na kufafanua baadhi ya mambo ambayo yamechangiwa na wachangiaji. Karibu Profesa. Mfupi.